Sawa, moja kati ya wasanii ambao wamefika pia Tegeta kumsupport Harmonize leo ni Moni wa CentroZone. Moni, umekuwa simu zikiita moja tu kwa wasanii wenzako kutoa support imekuwa ni mara moja sana. Nini ambacho kinazidi kukupa nguvu ya kuweza kutoa support kwa wenzako? Pengine hata wao pia hawakusupport sometime kwa kuposti kazi zako na nini?
Kikweli mimi kwanza ukiona mtu yote ambaye labda niko nafanya naye kazi ni biashara na tuna maelewano, tuna mazingatio. Kwa hiyo haijalishi labda hata kama mimi labda hujawahi kupost nini, lakini as long as ni biashara ambayo una negotiate na mimi sawa, mimi nakuja kufanya kazi yako. Na kuwa rafiki wa kweli sio lazima kwamba umposti mtu nyimbo yake akitoa. Maana ni support, ni feeling ya mtu. Kwa hiyo kuna support nyingine, mtu anaweza sikupost akakupa show. Kwa hiyo inaweza kuwa kitu kikubwa. Na kwa Harmonize I'm blessed kwa sababu naona list ni watu wachache. Pia bwana, kazi ya ufanyaji wa kazi au sio bwana, kuwa mtu mzuri, kina connection pia inahusika au sio bwana. Kwa hiyo yeah, kupata nafasi hii ni inakuwa adhimu kidogo. Ndio maana unaona Rooftop, tunamuona Mario. Ni watu wachache tu na yeah, man.
Nikupongeze pia kwa sababu umeniambia unazidi kuongeza au kutengeneza connections zako zaidi. Ni wakati pia mzuri wa kuweza kuizungumza kama kuna kazi yote ambayo inakuja between Moni na Harmonize au msanii yoyote kutokea Konde Gang.
Sasa kwa very soon kwanza kuongelea kuhusiana na collaboration, lakini watu wakawa wakijua tu kwanza tunaandaa album. Also nafikiri kwanza tumekuwa tukifanya kazi kwa ukubwa muda mrefu. Siku zinazidi kwenda, tumekuwa ni wasanii wenye kuaminika kwenye kurap, kwenye trap, kwenye kuimba na vitu kama hivyo. Lakini inabidi to bring product ambayo itakuwa itabaki na itakuwa legacy milele. Kwa hiyo album ya Majengo Sokoni iko kwenye maandalizi ya mwisho. Kwa hiyo humu ndani ya album sasa ndo kutoka kuna hao mapanashi ambao unasema wewe makolabo na vitu kama hivyo. Kwa sababu kwa lengo la kuuza album pia tu sio hapa, lazima tuuze pia online. Kwa hiyo lazima kuwe kuna collaboration kubwa ambazo zitawahamasisha watu kununua muziki online. Kwa hiyo maajabu saa yote yanatokea, vitu vikubwa tayari vishafanyika na vingine vinaendelea kufanyika mzee, itakuwa noma.
Tunategemea Afro East pia soon, so muda mrefu kutoka kwa Harmonize.
Yeah, man.
Na amesema amewashirikisha familia yake, watu ambao wamekuwa wakishirikiana nao. Tumeona kina Skills na nini. Tunategemea pia watu kutoka Rooftop kwa sababu imekuwa familia sasa hivi, connection kama hizi. Kuzisikia sauti zenu kwenye album ya Harmonize Afro East.
Bwana, watu waendelee kusikilizia hivyo hivyo bwana, album hilo linaendelea kupikwa na endelea kulishuhudia. Kwa watu wasije wakashangaa kuona watu masela wako kwenye album au sio bwana, kwa sababu tumekuwa tukuwepo muda mrefu tukiona kazi ilikuwa inafanyika. Kwa hiyo ni kitu kikubwa. Nampongeza kwa kuandaa kitu kama hicho. Kwa hiyo watu waendelee na surprise zipo nyingi sana jamani. Watu wa mwaka huu kutakuwa kuna surprise nyingi, kutakuwa kuna kazi kubwa sana zinafanyika.
Sawa, nini kimekupa pia nguvu? Nimesikia kuhusiana na ujio wa albamu yako ya Majengo Sokoni, ya kuweka albums sokoni sasa hivi.
Yeah.
Kumekuwa kuna stories nyingi. Ni Country, I mean Swags pia wamekuinspire kwa sababu ni mmoja kati ya watu ambao walionyesha uthubutu wa kuweka album zao sokoni pia mwanzoni mwa, au mwishoni mwa mwaka 2019 pia.
Album ni vitu ambavyo sisi tumekuwa tukidiscuss muda mrefu. Kwa hiyo Kanta ameanza, watu wengine wameanza, wamefanya, tumeona Jux nani V alifanya, tulifanya sisi mwaka juzi tulikuwa tunaenda kwenye tour yake. Kwa hiyo ni una learn unavyoona kabisa, unaona this is the right time, unafika muda umeshaandaa, umeshaji introduce brand yako iko kwenye nafasi ambayo unaweza ku promote album na watu wakasikiliza, watu wakanunua. Kwa hiyo unaona it's the time. Na nilikuwa nikifanya kazi kama leader kabisa wa Dodoma muda mrefu. Kutoka ukiangalia kazi zangu unazofanya, ukinifuatilia kwa umakini kama bro, kama mtu ambaye nawakilisha hood. Kwa hiyo yeah man, kwa hiyo watu wa get ready, itakuwa noma sana, inabidi album itoke.
Sasa ndugu yetu wa Nigeria pia yuko Bongo sasa hivi.
Yeah.
Amekuja kuna project mpya.
All right, come over.
Oh yeah.
Yeah.
Amekuja kwa ajili ya project mpya, kuna nini? Yo bro, what's up?
I'm good, bro.
How is Nigeria so far?
How is Nigeria so far? So far, so good. And now we're here in Tanzania and we're still enjoying the vibe.
It's not your first time being in Tanzania, yeah?
No, no, no.
What makes you being here several times?
This is my second time here, and since the first time that I came here, the vibe and everything that I enjoyed, I can't just miss out anymore. So that is why I have to be here again, and I'll keep coming. It's just like my home.
Unazidi kujitengenezea connection pia kwa watu wa West Africa. Moni. Zimekuza au zimeupeleka pia muziki wetu kwa namna fulani hivi, kwa sababu tunamwona mshikaji pia yuko hapa sasa hivi.
Yeah, of course, we built those connection. The last time we met with Zima last year, we do a couple of songs. The song called Faji, me, Zima and Belle 9. We shoot a video. The person who linked me with Zima was Deo Abeli. So Deo linked me with Zima. Then we started to do some work, and he's been collaborated with the country in the Yule Boy, the album. So recently he came to Bongo to shoot those videos with director Jose. So People must be ready for the video. Will be dropped this, I think this weekend the video will be dropped. So yeah, watu get ready. Zima kama hivyo yuko Bongo au sio bwana? Kanto mnaenda kufanya kazi, kwa hiyo tunaenda kufanya kazi kwa ukubwa. And of course we plan to do some stuff with Zima and Rooftop ENT, so we're gonna do some big stuff. But recently he based in Georgia, Tbilisi, Georgia and Turkey. So we're gonna build and we're gonna keep building those connections in Turkey, everywhere, Nigeria, UK, any place in the world. So that's what we're doing. Yes.
So we expecting you and Counrty Boy having a collaboration. So what do you want to say for Tanzanian?
Yeah, we shot the video already for the video for one of the track in his album. It's called Tell Them. We shot the video already and it's dropping this weekend, like my brother said already. So you guys should just watch out. Like, expect fire.
Yeah.
Trust me. Yeah.
Hongera sana Moni kwa kuendelea kutengeneza connection.
Belida connection kubwa sasa, Rooftop ENT, shout out kwa my man John Tojo Belida.
Sawa. Kingine kikubwa Moni, cha mwisho cha kumalizia. Mwishoni mwa mwaka 2019 tuliona pia kulitembea wajeusi kwako. Sasa hivi tumeona mko sawa, naye amezidi kuendelea kukuposti na kusema kwamba kulipita vitu fulani hivi ambavyo havikuwa sawa kwenye mahusiano yenu. Take yako ni ipi sasa hivi? Na kuna vitu vingi vinaendelea kwenye mahusiano ya mastaa waliofunga ndoa wameachana.
Yeah. Nafikiri niko low key kidogo, lakini watu wa get ready, watu tunaweza hata wala ukala ubwabwa very soon, au sio bwana? Weka chuma ndani kabisa. Toto karudi, au sio bwana? Tali, au sio bwana? Shikopo mbaya.
How do you see her?
Sio kitu kizuri, tunaendelea kufanya kazi, anafanya kazi zake. Watu wa get ready, massive attack, mimi naendelea kuachia madude. Kwa hiyo ni kikubwa ni kuendelea kujijenga na kuwa wakubwa mzee. Kwa hiyo na kupiga hatua.
Before album tutategemea pia kazi, labda collab kazi yako kabla ya kuachia album yako.
Yeah, hits kadhaa kali ambazo zitasababisha upate vibe la kwenda kununua album, achilia mbali la moto, miela na nyingine ambazo ushazisikia. Zaidi ya ngoma 25, collaboration kubwa. Big tune.
Asante sana kwa time yako.
Bless. Leader.